Hii ni hadithi ya nyuki pamoja na ndovu. Hapo kale, wanyama wote walikuwa wakiishi eneo moja. Waliishi kwa kupendana sana na wote walienda kunywa katika kisima kimoja. Siku moja, ndovu alijifanya yeye ni shupavu kuliko wenzake. Hivyo akaanza kuwafanyia hila wanyama wengine ili wasiende kunywa maji katika kile kisima walipokuwa wakinywa maji wanyama wale wakati ulipokuwa ukiangaza mwanga wa jua. Hila za ndovu zilianza kwa kuwa alianza kujivuna kwa karba yake. Yeye alikuwa ni mnene mwenye nguvu, mkubwa kweli kweli, na bado alikuwa na pembe imara, pamoja na mkono wake ulikuwa imara wenye nguvu hata za kuweza kung'oa miti. Ilipotimia yapata saa 6 mchana, wanyama wote walikusanyika kwenda katika kile kisima ili waweze kutibia kiu yao. Kwa bahati mbaya, walimkuta tembo kashafika muda mrefu. Hakusema nao, bali alikunywa yeye maji pamoja na wanawe, kisha kuyachafua yale maji kweli kweli. Alipomaliza kuyachafua, alichukua njia na kwenda zake. Wanyama walihamaki hila za tembo alizoanza kuwafanyia kwa kunywa maji yote kisha kuyachafua kweli kweli. Hakika ilikuwa ni simanzi kweli kweli na majonzi makubwa kwa wanyama wengine waliokuja katika kile kisima ili waweze kujitibia kiu chao. Lakini cha kuhamakisha, walikuta tembo kachafua maji yote, kisha kaondoka zake huko kusikojulikana. Nyani kama mwenyekiti wa kijiji dhidi ya wanyama wenzake alisimama katikati yao kisha na kuweza kutoa neno.
Jamani wanyama wenzangu, hili hapa ni tatizo. Ndovu huyu ameshatuchafulia maji yetu tuliyoyapenda sana, na sisi angali tuna kiu kweli kweli. Tunafanyaje? Njia ni rahisi tu, tuendelee kusubiri mpaka maji yatakapoweza kutulia, tutaweza kunywa na kuondoka zetu.
Hatimaye wanyama wote wakawa wameupokea ushauri wa mzee nyani mwenyekiti wao kwa mikono miwili. Wote angali wakiwasubiria maji ili yapate kutulia, kisha waweze kunywa na kuweza kutibia kiu chao. Angali wakisubiri mwendo kama masaa 5 hivi, ilisikika sauti yenye kishindo kikubwa ambayo iliashiria ujio wa ndovu yule mwenye nguvu mbabe kweli kweli kuliko wote. Alikuja kisha na kurejelea katika kisima kile, akachafua maji kisha akawaambia, "Niye wanyama, mimi ndio mfalme wenu katika nyika hii. Nimewaambieni muda toka juzi kwamba kisima hiki sasa ni changu na hakuna yoyote anayeruhusiwa kuoga katika kisima hiki wala kunywa maji ya kisima hiki. Na yoyote nitakayeweza kumbaini kumkuta katika eneo hili, basi itakuwa ni halali yangu mimi kwake. Sitaweza kumlazia damu hata mara moja. Hebu ondokeni nyote hapa. Sihitaji kuwaona katika kisima hiki. Maskini wanyama wote walifunga virago kwa kuogopa hila za ndovu yule na kuelekea huko katikati ya nyika. Walipofika kule, kila mmoja alikuwa na kiu kweli kweli. Wanyama wengine wadogo wadogo na vitoto vya wanyama wengine vilianza kupoteza maisha kwa sababu ya kiu. Wakawa wamebaki mama wazazi na baba wazazi pekee. Hii yote ilikuwa imesababishwa na hila za ndovu yule asiyopenda wenzake waweze kula keki moja ya kunywa maji katika kisima kile. Angali wanyama wale wakiendelea kujikongoja kwa mwendo wa taratibu, huku kiu kikiwa kimewakaba koo kweli kweli. Nyuki aliona wape wazo.
Jamani, jamani, wanyama wenzangu, si vyema tukaendelea kuivumilia hali hii. Endapo tusipozishinda hila za ndovu huyu, itatupelekea na sisi kuweza kupoteza maisha. Kwa lazima tutazame njia gani nzuri ya kuweza kupigana na hila za adui yetu, ili nasi tuweze kuendelea kuhimili maisha haya. Mimi naweza kumuua tembo huyu, japo yeye ni mkubwa kuliko mimi. Hakika naweza.
Wanyama wengine walimtazama nyuki yule. Wengi walimdharau kwa udogo wake, lakini hakuna yoyote aliyofahamu kwamba anaweza kufanya jambo ambalo kila mmoja alikuwa hajakusudia wala kulidhania. Basi walimwahidi zawadi nono endapo akiweza kutimiza azma yake ya kuweza kumuua ndovu yule. Siku moja, nyuki kama kawaida yake aliamka alfajiri na mapema na kwenda kule kwenye nyumba ya ndovu yule. Kwa bahati nzuri alimkuta ndovu yule akiwa amelala usingizi mnono kweli kweli. Yaani ndovu yule alikuwa amelala fofofo. Nyuki alichukua mwendo kidogo, akajongea karibu na sikio la ndovu yule, na baada ya hapo nyuki yule alijipenyeza moja kwa moja mpaka katika ngoma ya sikio ya ndovu yule. Kisha akaanza kulivuruga vuruga lile sikio. Ndovu alisikia kama mziki mkubwa ulioweza kufungiwa katika sikio lake. Haraka haraka aliamka ndovu yule, kisha akaanza kutafuta ni kitu gani hiki kilichomsibu katika sikio lake. Yule nyuki hakuacha, alizidi kuirarua na kuikwarua ngoma ya sikio la tembo. Tembo alianza kupita hapa na hapa, akipita katikati ya nyika kubwa kubwa na zilizosongamana, huku akijipigiza katika vijiti vya msitu ule. Haikuishia hapo. Angali ndovu yule akizidi kupata surba, kupata kipigo kizuri kutoka kwa nyuki mdogo. Hakika aliendelea kuadhibiwa kisawasawa, huku akiendelea kuichanja mbuga, akizivuka nyika. Mara ghafla akakutana na jiwe moja kubwa kweli kweli, ambako chini yake kulikuweko na korongo kubwa kweli kweli. Ndovu yule bila kujua lolote alijikuta anadumbukia katika korongo lile refu kweli kweli, na huku kwa kuwa kulikuweko na majabari makubwa, alijipigiza kichwa chake katika jabari moja lililokuwa kubwa kweli kweli, akaweza kupasuka vipande viwili, na huo ukawa mwisho wa tembo mkorofi aliyojifanya jeuri dhidi ya wanyama wenzake. Hakika nyuki yule mdogo akawa amefanikiwa kufanikisha azma yake. Alitoka moja kwa moja katika sikio la tembo na kwenda kuwaita wanyama wengine kuweza kushuhudia kile kilichoweza kutokea. Hakika walikusanyika wanyama wengi kweli kweli. Hawakuamini kama ni nyuki mdogo aliweza kuyafanya yote makubwa. Na huu ndio mwisho wa hadithi yetu ya leo. Hadithi hii inatufundisha kwamba kama kitu ni cha watu wote, usipende kukimiliki wewe peke yako. Hii ni KIM Swahili Channel na mimi ni Hakim Shakur. Kumbuka kusubscribe kwa Kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe. Pia bofya kikengele kitakachojitokeza. Hii itakusaidia kuwa unapata hadithi zetu mpya kila tutapokuwa tunaziweka tu hewani. Kwa heri kwa leo, nikutakie siku njema.